E Mola unisaidie, ninateseka sana, ninayoyapitia, naonekana sifai, mjinga, sina maana, mateso. Nilivyozaliwa ndivyo walivyozaliwa, jina langu limechukua uhalisia, maisha yangu yamekuwa yenye matatizo, manyanyaso, kilio, kuonewa. E Mola unisaidie, ninateseka sana, ninayoyapitia.
Hapa ndipo kwa Mateso, ila naona hayupo.
Aya, asante, acha nitamsubiri.
Sawa.
Hii dada.
Mdogo wangu, jamani, karibu.
Asante.
Umefika saa ngapi?
Nimefika mida tu.
Karibu sana.
Asante.
Umependeza. Jamani, mdogo wangu mimi, jamani. Jamani, mdogo wangu. Karibu.
Asante.
Jamani, uko salama kweli?
Ya, niko salama. Afu dada, niko nimekumisi.
Hata mimi pia nimekuwa nimekumisi sana mdogo wangu, sana sana sana, yani sana, nimefurahi kukuona siku nyingi sana.
Ya, siku nyingi.
Vipi hali yako?
Mi mzima, namshukuru Mungu.
Ndio.
Alafu dada, mbona unaishi kwenye mazingira haya?
Mazingira gani mdogo wangu? Mbona ni maisha tu ya kawaida, ya kawaida tu sana. Unajua nikwambie kitu mdogo wangu, kwenye maisha ni kuridhika, na ukikuwa tu na mtu ambaye anayekupenda basi umemaliza kila kitu.
Mm.
Mi ni mazingira ambayo nayapenda sana kuliko kila kitu.
Mm. Haya, alafu mbona kama kuna harufu fulani hivi? Yaani panya si panya, sijui nyama imeoza hivyo, sikii?
Mbona mi sisikii hiyo harufu?
Ha, kuna harufu mbaya hapo. Yaani sioni hata kama nitakawia kuishi hapa, yaani kwa hii harufu. Okay, anyway, shemeji yangu anakuja saa ngapi?
Jioni.
Jioni. Okay, so kanitayarishie chakula, mi nasikia ndafu, nataka nipumzike. I want to take shower.
Hamna shida mdogo wangu.
Haya, sawa.
Karibu.
Shemu, habari yako?
Naam. Salama. Sijui za kwako.
Mi niko sawa. Siku zote hizi hauji hata nyumbani. Ulikuwa wapi?
Ah, shemeji, basi unajua wanaume inabidi kujibangaiza bangaiza tu. Lakini nipo. Za kwako basi wewe.
Mi niko salama, namshukuru Mungu.
Mimi nipo tu. Ya, nikapenda kuulizia brother yupo salama?
Braza naye pia yuko salama. Sijui ulikuwa unaenda wapi?
Ya, kuna mtu fulani nilikuwa namwangalia hapo chini afu niendelee na mishe zangu zingine.
Ah. Shemu, kuna kitu ambacho nataka tuzungumze.
Na kitu hicho ni kuhusu rafiki yako.
Rafiki yangu hana matatizo?
Siku hizi rafiki yako amebadilika sana. Sijui ananifikiriaje. Anasahau kama mimi ni mke wake. Yaani akitoka nje anachukua kila mwanamke. Anafikia hatua kuongea na mwanamke mbele ya macho yangu. Tena hana hofu yoyote, haogopi. Mimi sijui ya maisha mpaka lini.
Kwanza pole sana shemeji yangu. Ila mambo tulionieleza hapa kweli yamesikitisha sana. Lakini unajua changamoto katika ndoa ni jambo la kawaida. Kwa sababu ukiingia katika ndoa inabidi uwe mvumilivu sana. Ndio kitu mimi nitakuomba tu.
Ndio mimi naweza nikavumilia. Lakini kinachonishangaza ni kwa sababu anaweza kamaliza hata wiki bila kulala nyumbani. Yaani sijui anataka mimi nimfanyie kitu gani.
Imefika mpaka ameanza kulala nje. Ila usijali shemeji. Mimi ndajaribu kuongea na yeye kaka ili tuwajue nijue ku arrange mambo fulani ili nikaye kwa sawa.
Ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia sana.
Usijali shemeji yangu.
Asante. Basi mimi naenda.
Mateso, unaweza kuhisi labda kama nimekuita hapa nimekuita yale yale tu ya siku zote. Lakini kusema ukweli leo kuna tofauti mkubwa sana. Huwezi kuamini.
Ndio, unajua nilipokuwa home nikasikia shemeji yako tu ananiambia kwamba alikuwepo. Akasema acha nije nikuone.
Ya, nilijua utakuja. Sasa ipo hivi. Mimi kuna dili nimepata. Na dili hiyo nimeona sio vibaya nikushirikishe wewe. Au vipi?
Unajua sisi ni wanaume. Popote pale ambapo panapatikana kitafunio lazima tuende tukatafune. Niambie mpango.
Sasa ipo hivi. Kuna shamba moja la Mzee Asmani. Na shamba hilo nataka twende tukalilime. Na nimeona sio vibaya nikakushirikishe wewe. Kwa sababu pesa aliyotoa ni nzuri sana.
Sawa mdogo wangu, mimi nimekusikia. Asante sana kwanza kwa kunifikiria. Lakini mwenzako bado napitia changamoto kubwa sana. Unajua nyumbani mke wangu bado anaumwa. Na muda wote natakiwa kuwa karibu naye. Alafu unajua naogopa nisije nikakupatia ahadi ambayo labda sije nikaitimiza, nikaja kuharibia kazi yako.
Mateso, naelewa sana shida unazozipitia. Pia tambua kwamba matatizo ni sehemu ya maisha. Hebu fikiria kidogo. Usipofanya kazi, utatatua vipi matatizo yako? Mateso, tufanye kazi, tujikwamue ili kujisaidia kwa mambo madogo madogo. Unaponiambia kwamba una matatizo huwezi kufanya kazi, Mateso, hapo sisi nikakuelewa mimi hata kwa dakika moja.
Nakuelewa sana mdogo wangu. Lakini tambua kitu kimoja. Kipindi ambacho sijaoa, nilikuwa naweza kabisa kukidhi mahitaji yangu mwenyewe. Lakini sasa hivi pia nina mke. Majukumu yamekuwa mengi kupita kiasi. Lakini siku zote matatizo hayaniachi. Nikijaribu kumaliza hili, lingine linakuja. Ila kwa hili ambalo lipo ni kubwa mno. Natakiwa muda wote niwe karibu na mke wangu.
Kwenye hilo sijapinga. Lakini nataka kujua kitu kimoja. Utafanya kazi au?
Naomba muda wa kuweza kulifikiria hili. Ila nina swali moja. Umeshasikia tetezi kuhusu mke wangu? Harufu anayoitoa?
Ya. Najua sana hilo Mateso. Na labda niseme pole sana kwa sababu najua hali gani unayopitia kwa sasa. Hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho Mateso. Kila jambo lina wakati wake. Hili ni jambo la muda tu. Naona lisikusumbue.
Ndiyo sababu ya mimi kukueleza kwamba natakiwa kuwa karibu sana na mke wangu kwa kipindi hichi kigumu anachopitia. Huwezi kuamini, kila mtu anayemuona mke wangu anakuwa hata kabisa hana nafasi ya kuweza kumkaribia hata kumsalimia, kisa harufu yake. Na unajua, nashindwa kuelewa kama ni uchawi au ni hali tu ya maisha au ndo Mungu labda tuseme ametukataa, ametutenga sisi, labda sisi hatufai wala tustahili kuwepo.
Kitu kimoja nikwambie, nipo na wewe bega kwa bega. Kwa kile changamoto zote ambazo utakazopitia, nitakuwa na wewe. Na uamini ya kwamba shida zote ambazo unazopitia ipo siku zitakwisha. Na uondoe hofu kabisa.
Basi naamini ikiwa kama Mungu yupo, naamini Mungu wa maskini ataongea, kwa sababu
E Mola unisaidie, inayoyapitia
sisi maskini kupata furaha duniani sio jambo rahisi.
naonekana sifai, mjinga, sina maana,
Wakituona hata tunatabasamu kwa siku moja, lazima wanadamu wabaya wenye fitna waweze kumaliza kabisa furaha yetu.
nilivyozaliwa ndivyo walivyozaliwa, jina langu limechukua uhalisia, maisha yangu yamekuwa yenye matatizo,
Kipindi hichi ninachopitia ni kigumu sana tena sana. Sielewi, muda mwingine natamani basi wayanifanyie mimi kuliko mke wangu.
manyanyaso, kilio, kuonewa, dharau, kutupa, kudharauliwa, ulimwengu wote umeniangukia.
Familia yake itanichukuliaje na itanipokeleaje? Maumivu ni makubwa sana, ila najua ipo siku na mimi nitakuwa na furaha na tutafurahia mimi na mke wangu.
Kwenye hili jeneza nitatoka lini, na mimi nione mwanga wangu, nihesabilike kuwa mwanaume
Naamini.
Pamoja sana Mateso.
kati ya wanaume. Kama nimekosea unisame, kwenye hili janga uniokoe, pale nilipanguka unitoe. Nateseka, e Mola unisaidie, ninateseka sana.
Wengine wameenda wapi?
Hawapo, wametoka wameenda kwenye mashughuli zao huko mjini huko. Mbona mmenitupa mwanangu?
Hapana mama, ni kwa sababu ya shughuli za hapa na pale za nyumbani ndio sababu.
Shughuli gani za kunizidi mimi mama yako? Kila nikiwaona nyinyi nawaona muona mkubwa wangu.
Tamani,
Msinitupi wanangu, mtazidi kunizidishia uchungu.
sitorudia tena.
Haya mwanangu.
Nilikuwa na shida ambayo imenileta mamangu, nilikuwa nasema nikuweze kusimulia. Mama mdogo, mimi sielewi kitu gani kinachoendelea kwenye maisha yangu mpaka sasa, maana nina matatizo ambayo yananizidi ufahamu. Mama mdogo, imefikia wakati watu wananitenga, majirani zangu, rafiki zangu, mpaka sielewi. Sielewi mama mdogo, watu wote wa karibu wamenitenga, nimekaa niko peke yangu. Na kikubwa zaidi ambacho wanakizungumzia, wanasema kwamba mimi ninanuka, ninatoa harufu mbaya ambayo mimi mwenyewe sielewi, harufu ambayo mimi sijisikii. Mama mdogo, sisikii.
Kweli mwanangu, harufu hii mimi naisikia. Hali hii sijawahi kukuona nayo, sababu mimi ndio nimekulea. Sikuwahi kusikia kitu kama hicho kabisa. Ila sintokaa kimya, nitapanda milima nishuke mabonde ili nipate cha kueleweka kwa ajili ya haya magonjwa. Sitokaa kimya mwanangu. We tulia tu, mimi nitakupa jibu.
Nitashukuru sana mama mdogo, maana hali hii imenichosha sana. Watu wote wananitenga mimi. Nitafurahi sana na nitashukuru.
Mwanangu, nakuahidi sitakaa chini. Sitakaa chini mwanangu. Uchungu wako ndio uchungu wangu mimi. Nakuahidi. We nipe muda tu.
Nitashukuru sana mama wangu, nitashukuru sana. Acha mimi niondoke niende nyumbani.
Haya mwanangu. Jikaze, najua yatakwisha tu mwanangu. Yatakwisha mwanangu.
Sawa mama, nashukuru.
Haya mama.
Yaani kuuza siku
Salama, vipi na wewe?
nzuri umeninepa.
Hamna. Nakuona umedamshi shoga yangu.
Amna kawaida tu, ila maisha yenyewe yashaanza kunikera.
Rafiki yangu, ndio unakuja kuna hata kunijulisha wakati nyumbani unapajua.
Basi nimekuja siku nyingi, si hapo juzi kati tu nimefikia kwa dadangu.
Yakoje?
Ah, ni vile tu kuna business zangu ambazo nimekuja kufanya, ila kutokana na mazingira hapa sioni kama hata nitakaa sana, na kule kwa mama mdogo kwenyewe siwezi kwenda. Si unajua tena mimi mtu wa business.
Sheila, haujakata miezi 5, ushaanza kukeraika.
Ndio hivyo, ni vile tu mazingira nini, ila siku nikiondoka nitakwambia.
Sheila, utaendelea kula pesa zako hadi lini? Udugu, hauwezi ukanishirikisha na mimi tukafanya business kwa pamoja. Mimi mwenyewe hapa sina kazi.
Sofia, kwa ulivyonawiri hivyo utaniambia huna kazi wala pesa? Hebu acha bana.
Nazitoa wapi? Hapa nawafunika tu macho majirani wasinicheke waone kama na mimi nimenawili.
Au si? Okay, anyway, unaenda wapi?
Nilikuwa naelekea kwa Mama Sibomana.
Oh, basi naweza kuwa vyema tukaongozana njia.
Patrick, unajua siku hizi umekuwa mbinafsi sana. Tena sana kabisa. Juzi kati mimi nakuja nyumbani kwenu kuja kuulizia. Wakaniambia eti kuna kazi umeipata. Sasa ndugu yangu, huyo ndio urafiki gani lakini? Wewe unapata kazi, unashindwa kuja kunishughulisha na mimi basi. Sio poa ndugu yangu. Mimi ndugu yako.
Ni kweli Shelson, nilikuwa nina kazi ila malipo yake yalikuwa madogo sana. Kwa hiyo nilikuwa sina budi ya kuja kukwambia wewe.
Hata kama ndugu yangu, kiwe kidogo tukichangia hivyo hivyo. Kumbuka mwenzio mimi sina kazi.
Sawa, kuna nyingine kazi ikiwa sawa nitakwambia. Lakini Shelson, unajua siku hizi sikuoni vizuri sana. Siku hizi uko mnyonge mnyonge, hauchangamki. Una tatizo gani ndugu yangu?
Lakini Patrick, nawezaje kuwa sawa kwa mfano wakati ndugu yangu anapitia matatizo makubwa sana? Nimekaa nimeumiza kichwa, nimefikiria, sijui namsaidiaje kwenye hili.
Lakini Shelson, mimi ni ndugu yako. Unapopata matatizo inabidi unijulishe. Nitizame jinsi gani naweza nikakusaidia. Una tatizo gani Shelson?
Yaani huwezi kuamini, Mateso anapitia changamoto kubwa sana kuhusu mke wake. Mke wake ana tatizo, na tatizo lenyewe ana ugonjwa wa kunuka, tena harufu mbaya kabisa. Tena hili limekuwa kama tusi kwa wanakijiji.
Ah, kiukweli pole sana ndugu yangu, lakini kwa hili nitaweza nikakusaidia, maana kuna mganga wangu ambaye namfahamu na naweza kukusaidia dawa.
Patrick, hayo ndio maneno sasa. Kiukweli ndugu yangu utakuwa nisaidia sana kama utafanya hivyo, maana nimehangaika, nimechoka kabisa. Nashukuru sana kweli.
Usijali ndugu yangu, inabidi nikusaidie tu, maana wewe ndo mimi na mimi ndo wewe.
Ndio hivyo mwanangu, ili shamba lote unaona hapa ni kwangu, alafu isitoshi na lingine shamba kubwa huko Muyinga.
Sawa baba, nimekusikia. Lakini baba, ninaona hizi shamba zinakuingizia pesa sana, na haya maisha ya kaka Mateso ni mabaya mno. Unao uwezo wa kumsaidia.
Kama Mateso anateseka ni upumbavu wake, si mtu mzima ule, ana akili zake timamu. Alafu na kuomba kitu kimoja na kutahadharisha masuala ya Mateso usirudi kunambia. Kama unataka usalama kwangu wewe, usirudi kunambia masuala ya Mateso. Mateso tangu aowe hajawa na raha. Sasa unasikia tena huko unasema nini? Masuala ya Mateso achana nayo, yeye atajua mambo. Angekuwa ni mtoto mzuri leo sangekuwa anachunga hizi mali. Si ndio angekuwa mhusika wa hizi mali. Sasa hivi unasikia huko unasema nini? Na kuomba sasa masuala ya Mateso mimi na wewe tuishie hapo.
Baba, hata kama, lakini Mateso ni mwanao, na kama alioa, alioa kwa ridhaa yake mwenyewe. Mbona na mke wake hana tatizo? Inabidi umsaidie.
Mimi Mateso nimemtafutia mwanamke mzuri wa kuoa, amekataa, amechukua maamuzi yake, ameenda kupambana na mwanamke mwenye anamletea maradhi ndani. Hivi sasa anateseka kila siku, iko na matatizo. Sasa unasikia mimi nitamsaidia tena nini? Na makosa yeye ndio kayajikokotea.
Hata kama baba, wewe ndio ungekuwa mstari wa mbele kumsaidia kaka. Angalia kwa sasa hivi wanakijiji wanamzomea kaka, unapaswa umsaidie. Ule ni mwanao, hata awe vipi.
Sikiliza sasa, nikufahamishe vizuri. Kutoka leo sitaki kusikia masuala tena ya Mateso. Kwanza mimi nilikuwa sipendelee wewe tuzungumze masuala ya Mateso. Tuendelee kwanza shughuli.
Shemu, amka. Sasa hizi
Salama, habari yako?
uko salama?
Ndio.
So, by the way, asanteni kwa mlivyonipokea. Nimeshukuru sana, mmenipokea vizuri, nimeenjoy. Alafu, Shemu, kwa nini usijishughulishe kama mwanaume wenzako?
E Mola unisaidie,